Ingia gharama kuhakikisha kile kilichoko ndani yako kinakwenda kinafika kwenye hatima. Mlezi wako yuko tayari kuingia gharama kuhakikisha kile kilichoko ndani yako kinafika mahali. Hivi ni mtu gani tu wa kawaida anaweza akakupa mtaji, akasema na nakupa mtaji kiasi fulani, nenda ukafanya biashara. Ila baba anaweza kusema ngoja nimpe. Akinila kivyake, asipokula kivyake, akiingia hasara sawa, asipoingia hasara hivyo hivyo. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Muda wangu karibu umeisha kabisa. Hapa katika kitabu cha ule mstari wa 20 anasema, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli. Kuna watu ambao wanapaswa kuiangalia hali yako kweli kweli, sio nusu nusu, kweli kweli. Alafu wenye nia moja ya pamoja, ile mnajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kama kwa ajili ya Injili kama mwana na babaye. Kitabu cha Waebrania 12:9 anasema hivi, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi.